Naamini Haji Manara hataweza kukidhi haja ya watu wengi. Manara kwanza ni mtu ambaye kashajipa maisha tu ya kawaida tu, kashajiwekea mipaka ya watu. Kwa hiyo mipaka ambayo Ally Kamwe alikuwa ameifungua ilikuwa ni mikubwa sana, lakini anaenda kuiondoa. Inawezekana Yanga kuna baadhi ya watu wakawa wanatengeneza stori zao tu bila kushirikiana pia wa afisa habari. Haji Manara wakati anaingia kwenye chumba cha
Habari.
afisa habari aliingia na kamera, sawa, kamera za Manara TV. Alipoingia moja kwa moja akakutana na sura nani? Ya Ally Kamwe. Ukiona sura ya Ally Kamwe unaonekana kama hakufurahishwa na kile kitendo cha kuingia na kamera kule, umeelewa? Alafu the way jinsi alivyokuwa anaongea kama kulikuwa na kikao, kile kikao kilikuwa kinaonekana kinaenda kutengeneza majukumu na mipango ya nini kwenda kufanya.
Yeah.
Sasa picha nzuri ambayo unaweza kuiona ndo kile kitu ambacho nilikuwa nakueleza kwamba uongozi wa Yanga ulitenganisha nafasi ya msemaji na nafasi ya afisa habari. Kwa moja kwa moja Ally Kamwe ulimwambia utakuwa afisa habari.
Yes, bwana mtazamaji ambaye unatufuatilia sana, ni mpenzi mkubwa sana. Kuna taarifa kama uliweza kukutana nayo, lakini kama ukuweza kukutana nayo basi tunakujuza kupitia TV yako hapa. Kuna habari, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe aliweza kutoa kauli ambayo ikawa kama sitofahamu kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kama kuweza kuachia ngazi na kuweza kupisha viongozi wengine waendelee katika ibara hiyo au idara hiyo ya habari. Naungana na Lugano Israel, mchambuzi kutokea pale EFM, tuweze kufahamu pengine hili sasa ujio wa Haji Sunday Manara umesababisha kuweza kumwathiri Ally Kamwe. Moja kwa moja naungana na Lugano. Brother Lugano,
Yes.
mambo vipi?
Mungu ni mwema, mambo yanaendaje?
Bwana namshukuru Mungu. Bwana, kuna hii taarifa ambayo imetoka nikasema bwana, kwa nini simtafute brother? Pengine ana jambo lolote ambalo analifahamu, kwa sababu siku ile kwenye place ya Manara ulikuwepo na moja muuliza kuhusiana na nafasi yake ya Ally Kamwe kwenye kama afisa habari. Pengine una lipi la kuweza kuchangia kwenye hili ambalo ameliandika Ally Kamwe?
Kiukweli ni kitu ambacho kimestua sana, lakini kwa mtu ambaye alikuwa anajua kurudi kwa Manara kulikuwa na sura gani, lazima atakuwa anajua ni kitu gani ambacho mpaka Ally Kamwe mwenyewe kaamua kuandika hivyo. Sasa kwa sababu hajatangazwa moja kwa moja ameandika, naweza nikabakia tu kwamba tunahisi kwamba ataondoka ndani ya Yanga. Inawezekana baadaye akaibuka akasema mimi sijaaga kuondoka, niliandika tu hivi, pengine nilimwandikia mtu fulani, labda nilifanya hivi. Lakini kwa picha ambayo ipo ni kwamba ameaga kama ambavyo umeweza kusema, ndio eh? Kwa hiyo tuondoke na kuaga kwamba itakuwa ni sura ya aina gani kama kweli Ally Kamwe atakuwa ameaga kuondoka. Mimi nishai kufanya interview mara baada ya press ya Manara ile, kuna baadhi ya vyombo vya habari nilizungumza navyo. Mimi niliwaambia kitu kimoja kwamba ni ngumu sana kumwona Haji Manara akiwa pamoja na fanya kazi na Ally Kamwe, kwa sababu kama Yanga wakimrudisha kwenye nafasi yake, kutakuwa na vita ambayo itaibuka ni kubwa, ambayo inawezekana ikaivuruga mpaka Yanga yenyewe. Na bahati nzuri ni kwamba kipindi kile ambacho Haji Manara alikuwa ameondolewa kwenye nafasi na baadaye kuja Ally Kamwe, mimi nishapata mambo mengi sana kuhusiana na Ally Kamwe na Haji Manara kinachoendelea, licha ya kwamba alikuwa hana mamlaka ya kufanya chochote, lakini tayari alikuwa kuna nguvu fulani anataka kuingiza, anaingilia nafasi za mtu ambaye yuko kwenye nafasi yake, si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kile kitu mimi nilikuwa nimekiona. Kuna kipindi kulikuwa na mchakato fulani kwa ndani ulikuwa ni mzuri kabisa, lakini Haji Manara alikuwa amegundua kwamba mchakato fulani unakuja, yeye akakipeleka kitu kingine, umenielewa?
Yeah.
Kile kitu kilimdisappoint sana Ali, kwa sababu Ilionekana kama anaingilia kazi ambayo yeye hataki kufanya wakati ule. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pana mvutano fulani wa kutokubaliana. Utakuwa unakumbuka pia swala la Pacome, ile siku ya Pacome Day, utakuwa unakumbuka eh?
Yeah, nakumbuka.
Haji Manara alicriticize bila kujali kwamba ana uhusiano wa karibu na Yanga, kitu ambacho ukikiona kilitengeneza sura kwamba hapa kuna vita. Yaani vita yenyewe sio ndogo, na vita yenyewe ilikuwa ni ya kujiandaa kurudi kumuondoa mtu. Lakini siku za hivi karibuni Yanga sio official, hawajaposti kwenye page, lakini kuna kitu kilikianza kusambaa mtaani, mtandaoni, kama utakuwa umekiona. Kuna sehemu amewekwa, aliwekwa mkuu wa kitengo cha Yanga, pembeni aliwekwa afisa habari wa Yanga, alafu akawekwa msemaji wa Yanga.
Vitengo vitatu hivyo.
Yani kulikuwa na kiti kimetengenezwa cha mkuu wa kitengo, sawa, eh? Alafu kuna msemaji na afisa habari. Moja kwa moja ulikuwa unaona kabisa kwamba kurudi kwa Yanga kurudi kwa Haji ndani ya Yanga, tayari viongozi walishaanza kuona namna gani ambapo Haji anatakiwa kwenda kukaa. Umeelewa? Ukiangalia walikuwa wanataka kuirudisha nafasi ya msemaji na afisa habari. Utakuwa unakumbuka wakati Haji Manara hajafungiwa, kabla Ally Kamwe hajaingia Yanga, kulikuwa na mtu anaitwa Bumbuli. Bumbuli alikuwa ni afisa habari na Haji Manara alikuwa msemaji.
Msemaji, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo Bumbuli, kumbuka, kutoka kwenye kuwa afisa habari ambaye unafanya majukumu yote, baadaye kaweka kitengo cha kumwandalia taarifa mtu fulani ndo aende akaseme. Kulikuwa na msigano pia na Manara sana. Bumbuli kwa sababu alikubali hali ambayo anakutana nayo, akaendelea kuishi kwa hekima sana ndani ya Yanga. Umeelewa? Ingawa Haji Manara asema hakujawahi kutokea chochote na yeye walifanya vizuri, lakini kwa Bumbuli alikuwa anatumia hekima sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo Haji Manara alikuwa anavifanya kwa Bumbuli vilikuwa vinatoka mpaka nje, inaonekana kuna msigano mkubwa sana. Umeelewa? Sasa issue ambayo imeenda mpaka Ally Kamwe anataka kutoka ndani ya Yanga, kwa taarifa ambayo ameitoa mwenyewe, kwa sababu kauli ambayo ameitoa ni moja kwa moja anasema kwamba kwa maana dansa mzuri ndo anajua muda gani wa kutoka jukwani. Mimi natumiaga msemo wa DJ mzuri huwa anajua nyimbo gani aicheze ili atoke jukwaani au kuwatoa watu kwenye tukio, umeelewa?
Yeah.
Jinsi ya yeye kutoka. Sasa mwisho wa siku utaanza kuona nini ambacho kimetokea leo hii tu tunavyozungumza. Alienda Haji Manara kwenye klabu ya Yanga. Haji Manara wakati anaingia kwenye chumba cha
Habari.
afisa habari, aliingia na kamera. Sawa? Kamera za Manara TV. Alipoingia moja kwa moja akakutana na sura nani? Ya Ally Kamwe. Ukiona sura ya Ally Kamwe unaonekana kama hakufurahishwa na kile kitendo cha kuingia na kamera kule. Umeelewa? Alafu newe jinsi alivyokuwa anaongea kama kulikuwa na kikao. Kile kikao kilikuwa kinaonekana kinaenda kutengeneza majukumu na mipango ya nini kwenda kufanya.
Yeah.
Sasa picha nzuri ambayo unaweza kuiona ndo kile kitu ambacho nilikuwa nakueleza kwamba uongozi wa Yanga ulitenganisha nafasi ya msemaji na nafasi ya afisa habari. Kwa moja kwa moja Ally Kamwe ulimwambia utakuwa afisa habari. Manake wewe taarifa zako utakuwa unaziandaa, Haji Manara atakuwa anaenda kuongea mbele za watu. Brother, wewe umekuwa striker unafunga magoli sana. Hapo anakuja mtu mwingine akwambia wewe sasa itabidi umtengenezee magoli au anafunga mtu fulani. Sasa, mimi tena wa kutengeneza magoli tena? Nimefunga magoli mengi hapo mimi nirudi tena kuwa beki au niwe sehemu fulani? Sehemu ambako huwezi kuonekana.
Yeah.
Ni kitu kigumu sana ambacho nilikiona kwa Ally Kamwe kitakuwa kigumu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nilitoa ushauri sema pengine labda kama haujawafikia Yanga, lakini kama wangeufikia wangeufanyia kazi ungeenda kuwasaidia. Kwa nini? Haji Manara ana ushawishi mkubwa, sawa eh? Na kwa umri, Mazingira yalivyo sasa hivi kwenye ushindani wa usemaji na mazingira ya mpira ulivyo sasa hivi, Ally Kamwe alishikua tayari ameshaufiti. Umeelewa? Sasa Haji Manara kurudi Yanga, Yanga wamepwaya sehemu ya kuongeza idadi ya mashabiki na wanachama wa Yanga.
Yeah.
Si kama umeelewa?
Yeah.
Msimu uliopita Yanga walifikisha waliingiza pesa ya bilioni 1.3 sasa kwenye 1.3 bilioni wamekuja kushuka msimu uliopita huu wamekuja kushuka mpaka milioni 600 na something.
Okay.
Karibia nusu na kitu zaidi, wameshuka zaidi, umeelewa?
Yeah.
Yaani wameshinda hata kuikaribia nusu manake. Sasa shida ni nini? Ni shida ni uhamasishaji upande wa wanachama wa Yanga, hasa kutoa pesa kwenda kufanya nini? Kuchangia club.
Okay.
Kitu ambacho wangekifanya Yanga ni kitu kimoja. Haji Manara umerudi, tunakupa kitengo cha uhamasishaji wa wanayanga, kwa maana wananchi waongezeke kulipia pesa kwenye kadi za wanachama.
Okay.
Lakini wewe tutakupeleka kwenye sekta hii, utakuwa unazungumzia mambo 1, 2, 3. Ally Kamwe wewe utakuwa unazungumzia juu ya kuhamasisha labda wanachama au kuzungumzia wachezaji. Unajua kuna value mbili pale zipo Yanga, kama wangekubali kuzitenganisha, kuna value mbili ambazo hata Simba inawezekana usema Simba hajafikia. Sawa, Yanga wana value mbili. Yanga wanaruhusu wanachama hata milioni 1 waingie tu wanachama kwa ajili ya kulipia. Kwa hakuna limit. Umenisoma?
Kabisa.
Kwa maana hiyo ungeenda kumpa target Haji, tumefikia wanachama labda 60,000, tunataka wanachama wafike 100,000. Tunataka utupe plani yako, unarudi hapa kwa kuhamasisha kitengo hiki muingie kazini mkahamasishe, kwa sababu utahamasisha kina mama, kina baba, vijana, watu wa vijijini huko waanze kulipia kadi za wanachama. Lakini Yanga kufikiria kidogo tu, kwanza kufikiria kwamba aende aje kuona kuwa msemaji, wakati Ally Kamwe tayari alikuwa na uwezo wa kufanya, amefanya vizuri zaidi, hata ubunifu ulikuwa mkubwa.
Sasa kwa
Sioni kama amefanya vizuri.
Kwa hali kama hii sasa, Lugano unavyoiona Yanga anafanya vizuri na ni kama watu washaanza kumkubali hivi Ally Kamwe. Pengine ujio wa Haji Manara na sekeseke ambazo zinazoendelea mitandaoni kuhusiana na Mzee Magome pia kwamba Haji Manara pia ni Simba akuwa Yanga. Pengine sasa hii inadhihirisha kwamba kutaanza kuwa na mpasuko ndani ya klabu ya Yanga kwa kuanza tu kwenye idara hii ya habari.
Kuwa na mpasuko nadhani ni ngumu sana. Wamekubali Haji kuendelea kufanya kazi Yanga, na isha kufanya kazi Yanga, unanielewa? Na kwa sababu ya aliyemleta ni yule ambaye wanamheshimu sana wana Yanga, nao wamekubaliana na kile kitu ambacho kinafanyika, umenielewa? Kwa hiyo sioni kama kutokuwa na mpasuko nje ya kuondoka kwa Ally Kamwe, kutokuwepo na Haji Manara. Maana yake ni nini? Mimi nilikuwa naiona pale kulikuwa na mafahari wawili ambao wasingeweza kukaa zizi moja. Zizi lile lingepasuliwa pasuliwa vibaya vibaya, na ingekuwa na mpasuko mkubwa sana ambao ungetoka hadi nje. Kwa kitu ambacho kimemfanya Ally Kamwe akatoka na kuondoka, inawezekana ni kikao ambacho kimefanyika ndani ya Yanga. Kwa taarifa ambazo niko nazo, kuna kikao ambacho kimefanyika ndani ya Yanga, sawa? Siku ya Jumapili kimefanyika ndani ya Yanga. Ile sura ambayo ulikuwa unamuona Manara ameingia mle ndani, wanasema kuna kikao kimefanyika mchana na kimekuja na maamuzi ambayo Ally Kamwe hajakubaliana na yale maamuzi, na ameona sasa anakoelekea ni kufedheheshwa. Umeelewa? Katika kufedheheshwa huko ndiko kumemfanya akaamua kwamba nikiendelea kubaki hapa, yani heshima yangu itashuka, ili heshima yangu ibakie, huu ndo wakati wa kuondoka. Ndio maana akaandika kwamba DJ, mtu anayejua dansa mzuri ni yule ambaye anajua muda wa kutoka. Patrick Lumumba ndo ambaye alishai kusema huo msemo, naye kaunukuu kama ulivyo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Na ukiangalia hiyo picha ambayo unaiona Ben, wakati huu ni wakati ambapo Yanga anaenda kwenye tukio lao kubwa. Umeelewa?
Yeah.
Hilo tukio isingekuwa rahisi kwa Haji kwa Ally Kamwe Aseme nataka kuondoka Yanga wakati anaelekea siku ya wananchi.
Yeah.
Kitu ambacho nakwambia ni mkutano ambao wanayanga, yaani kitengo cha habari kilikutana pamoja na maadhimio ya uongozi kwamba Haji Manara utakuwa msemaji wa Yanga na ALLY Kamwe utakuwa afisa habari. Manake unarudi kama ambavyo alikuwa anamwandalia Bumbuli Manara, na ALLY Kamwe atakuwa anafanya hivyo, anakuwa nyuma. Yaani ukifika sehemu kwenye press itabidi aongee Manara, sio ALLY Kamwe. Sio, umeelewa? Sasa ukiangalia Haji Manara wakati kwenye press yake, nadhani Yanga hii kama atakuwa ameizingatia sana. Haji Manara ni mjivuni sana, ALLY Kamwe pia ni mjivuni, lakini ALLY Kamwe aliyakubali mazingira ya kwamba ili Yanga iwe na thamani lazima niendane na mazingira yaliyopo. Utakuwa unakumbuka mfano kama ile kumtambulisha Chama, si ndio? Waliingia mtaani kwa ajili ya kuhamasisha, naye anakimbia ALLY Kamwe si nini, alishafikia hatua kwamba yani hii kazi niifanye kwa ubunifu ambao sina mipaka. Sasa Haji Manara ameshaanza kujiwekea mipaka ile ya kufanya kazi. Ashaanza kusema kwenye ile press, akasema kwamba mimi sitakubali mtu yoyote atoke kwenye radio. Unajua kuna mfumo wa kupiga radio kwenye simu, unaelewa? Kuna radio ambazo ziko mbali, mpaka BBC wanafanya hivyo, mpaka Deutsche Welle wanafanya hivyo, si radio gani, si sehemu, radio zote kubwa unapiga simu kwa ajili ya kupata interview. Sasa Haji Manara anasema sitaki na sitakuja kusikika kwenye radio yoyote au media yoyote ambayo inanipigia simu kuongea na Manara. Mimi nikitaka siku ya kuongea na watu nitakuwa naingia kwenye press. Yaani nakuja kwenye press ndo naongea. La sivyo nikitoka uwanjani kuna issues haitakiwi kuniletea mic niongee.
Yeah, nakumbuka
Nani ataongea? ALLY Kamwe ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. ALLY Kamwe ana exclusive nyingi za watu wa kawaida.
kabisa.
Ingawaje pia naye alikuwa na changamoto ya ubaguzi kwa baadhi ya media, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini ni kijana ambaye alikuwa tayari ameshaingia kwenda kufanya kazi na watu wote. Yaani mwana Yanga wote wa kawaida alikuwa anamuona ALLY Kamwe, yani akiongea na ALLY Kamwe ameshaongea na engineer na nani. Sasa yani Haji Manara anaenda kuweka boundaries sasa katikati.
Na tukiongezea hapo, na ALLY Kamwe alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa wanahabari na watu wa kawaida.
Ndio.
Kwa mfano ukipata bahati nzuri sana kukaa naye karibu, ni mtu ambaye ni mkiongea lugha moja basi anakupa kile ambacho unakihitaji kama kupiga simu. Lakini nakumbuka pia kwenye ile kauli ya Manara siku ile place kwamba media yote ikinipigia simu basi ikihitaji habari sisi tutaweza kutoa habari. Ukiangalia Ahmed Ally anachofanya, ukiangalia ALLY Kamwe, ukiangalia na maafisa habari wengine wa timu zingine zote wanafanya kwa simu pia hata kama wako mbali. Kwa hili ambalo limeanza mapema hii, tunaanza kuona kwamba kutakuwa na ukosefu wa taarifa kwa sisi waandishi wa habari kuweza kuzipata kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Tena nauona ni mkubwa sio kidogo, kwa sababu hata kwa Haji kwa ALLY Kamwe penyewe kulikuwa na ukosefu wa taarifa, kwa sababu niseme ukweli kabisa, ALLY Kamwe abaki Yanga au atoke Yanga, kuna mambo mazuri ambayo ALLY Kamwe kayafanya, lakini moja kati ya vitu ambavyo ALLY Kamwe akiwa yupo Yanga katika nafasi yake alikuwa na hali fulani ya ubaguzi, na kuna baadhi vitu nilikuwa namuona ni mtu ambaye alikuwa na panic sana. Unaweza ukaongea kitu fulani kesho sikupokelee simu, umeelewa?
Mm.
Yani ni mtu ambaye aliamua kuishi hivyo, lakini sio kwamba hakuna mazuri ambayo ALLY Kamwe kafanya, lakini kwa Manara ndio itakuwa too much, kwa sababu tayari ashaanza kuwa mjivuni, ameshajiona yuko kwenye level zingine, kiasi cha kwamba Yanga watanufaika kuwepo kwake, lakini watakosa taarifa. Kwa hiyo Yanga watakubaliana na taarifa ambazo pengine sio rasmi zitakuwa nyingi sana, kwa sababu inahitajika taarifa yote ambayo sio rasmi, mtu atoke, hata umpigie simu aseme ndivyo ilivyo au sivyo isivyo. Na wakati mwingine kunahitaji promotion ya vitu vya Yanga ambavyo mtu wa mkoani au upo kwenye kipindi unaweza kumpigia live, kesho mna tukio fulani, kuna nini, anahamasisha kwa njia hiyo. Sasa yeye ameweka limit kwamba itabidi akutane na watu kwenye press.
Mm.
Press ni kitu cha gharama. Press haiwezi kufanyika kila siku, umeelewa?
Yeah.
Haiwezekani kila siku mtu kila siku uko Jangwani, hakuna matukio mengine, manake pia utaenda kuwachosha watu kuona kama unaenda kupata kitu gani. Kwa hiyo mimi ninachokiona kama ulivyosema, kutakuwa na ukosefu mkubwa sana wa taarifa ndani ya Yanga.
ambazo zitaenda kuminywa kutokana na utaratibu ambao kama Haji Manara ndo ambaye atakuwa ni msemaji, hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa na uwezo wa kuingia kuzungumza kama ilivyokuwa kwa Ali. Manake licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wanalalamika kuhusiana na Ally Kamwe kwamba alikuwa na ubaguzi, kuna baadhi ya sehemu alikuwa hataki kufika kutoa taarifa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ndio itakuwa too much, too much kama Ally Kamwe ataondoka, kwa sababu naamini kwa Haji Manara hata kile alichokisema ataenda kufanya kama kilivyo. Ni mjibuni ambaye taarifa za kwa ajili ya vyombo vya habari atataka azitoe anazotaka yeye, na habari, taarifa za habari hazitakiwi hivyo. Beni, tunapozungumzia kuwa mwandishi wa habari na kuwa afisa habari, sawa. Mwandishi wa habari kuna taarifa ambayo anahitaji kuthibitisha, kaipata sehemu mpaka uitishe vyombo vya habari ndio ifike pale. Haya, tutapata wangapi ambao kama watahitaji jambo lao lipatikane kwenye press ni wangapi? Maswali yenyewe labda matatu, watu na maswali chungu nzima. Mimi nikiwa kwenye chombo changu cha habari nakuwa na maswali ambayo yanahusu moja kwa moja kwenye chombo changu cha habari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naiona kuna shida kubwa sana, lakini naamini Ally Kamwe kachungulia kaona mazingira yalivyo ndani. Uongozi umeshindwa kutengenezea mazingira sahihi Haji ya kurudi akafanye nini, na kama watakuwa wanamheshimu sana Haji Manara, watabariki Ally Kamwe aondoke, si umeelewa?
Yeah.
Lakini kama watakuwa wanauelewa mchango wa Ally Kamwe kwenye kufanya vitu, kabuni vitu vingi vimeenda na kafanya vitu vikubwa. Mimi binafsi naamini na appreciate ni kijana mwenzetu amefanya kazi kubwa, tusije tukaja kumsifia mara baada ya kutokuwepo duniani. Nataka tumsifie sasa hivi, kafanya kazi kubwa ambayo yani inaonekana. Sasa wakimvunjia heshima kwamba wakubaliane naye, bwana ondoka, ile kitu cha kumruhusu tu nenda, manake wanaona mchango wa mtu anayekuja ni bora kuliko Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nategemea uongozi utoke kwa maana ya Engineer Hersi Said amrudishe, aseme nataka ubaki, na wafikirie nje ya boksi. Yanga wana ubunifu mkubwa sana, hawataki kwenda kufikiria tu kwenda kusema amesemwa. Hata wewe Benja, sawa Beni, ukienda wewe kuwa msemaji wa Yanga utakuwa maarufu tu na utafanikiwa tu, kwa sababu nyuma yako kuna watu wanakusaidia wengi, na hizi timu ni kubwa, umeelewa?
Kabisa. Yeah.
Na utakuwa na brandi kubwa, lakini wanatumia nguvu vipi ili kuweza kutengeneza mapato? Ndio kitu ambacho mimi nakisema. Yanga, Haji Manara ni njia nyepesi tu ya kwenda kumtengenezea yeye akawe source ya kuingiza mapato, na kule wangempa target na Ally Kamwe, bwana huku nataka ufanye kitu fulani. Nadhani katikati hapo Yanga tungeiona Yanga inaenda mbali sana. Tatizo tunatumia akili ya kizamani kufikiri vitu vya kisasa.
Dah, bwana, umeongea vizuri sana.
Umeelewa?
Mimi natamani tupate muda mzuri sana kuongelea, lakini naomba kwa hapa tu neno moja uweze kumalizia kwa wasikilizaji wetu ambao wamesikiliza kuhusiana na hiki kisa cha mkasa cha kauli ya semaji la Ally Kamwe mara baada tu ya mkutano kwa siku ya leo. Una lipi la kuweza kumalizia?
Mimi la kumalizia Beni ni kwamba Yanga wakimruhusu Ally Kamwe aondoke, Haji Manara achukue nafasi yake, anguko la upatikanaji wa habari ndani ya Yanga itakuwa ni kubwa isivyo kawaida. Itakuwa ni kubwa isivyo kawaida. Licha kuwa na malalamiko alikuwa ni mengi, lakini malalamiko ya sasa hivi yatakuwa ni makubwa sana tena sana, kwa sababu naamini Haji Manara hataweza kukidhi haja ya watu wengi. Manara kwanza ni mtu ambaye kashajipa maisha tu ya kawaida tu, kashajiwekea mipaka ya watu. Kwa hiyo mipaka ambayo Ally Kamwe alikuwa ameifungua ilikuwa ni mikubwa sana, lakini anaenda kuiondoa. Inawezekana Yanga kuna baadhi ya watu wakawa wanatengeneza stori zao tu bila kushirikiana pia wa afisa habari, unamuuliza na kujibu, anapata information zinaenda. Kwa hiyo mi naamini anguko la idara ya habari itakuwa ni kubwa sana, lakini Yanga wenyewe wanashindwa, wanajikaba. Ni sawa na una timu lakini unajikaba mwenyewe. Yanga wameshindwa kujitanua kwenda kutengeneza pesa kwa kutumia Haji Manara ambaye Ingekuwa rahisi sana kuongezea thamani sana kwa wanachama pale Haji angepewa majukumu hayo.
Bwana, la kuchombeza kidogo bwana. Bwana Dube kwa mia Yanga tu tayari amenyanyua makwapa. Chama naye miaka mitatu mfululizo hatimaye amenyanyua makwapa. Baleke amenyanyua makwapa. Yanga unaionaje kuelekea katika dabe tarehe 8, huku Simba nao wakijipapatua bwana kuweza kuondoka na alama 3 katika mchezo wa kirafiki bao 2-1. Pengine vikosi hivi ambavyo kwa mtazamo wako unavyoona mechi ya Kaizer dhidi ya Dar es Salaam Africa, kwa upande wako ulionaje kwanza kabla hujamaliza?
Mechi ilikuwa ni nzuri na watu wasibeze Kaizer Chiefs wakajua labda ligi ya Afrika Kusini ni sawa na Tanzania. Yaani timu ambayo Afrika Kusini inashika nafasi ya 10 kama ilivyo Kaizer Chiefs ni sawa na huko anashika nafasi ya pili kama ilivyo Azam au nafasi ya kwanza kama Yanga. Kwa hiyo Yanga kuifunga Kaizer Chiefs goli 4 ni kama tu Kaizer Chiefs tu walijikuta wameingia kwenye mfumo. Kitu hicho kishakutana timu kubwa, timu kama Brazil utakuwa unakumbuka waliingia kichwa kichwa nao wakakutana na dhahama kama hizo. Hata Manchester City wengi ishakutanaga na dhahama kama hizo, unajikuta tumeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo wachukulie poa tu kwamba ile ni timu ya kawaida, lakini pia wasiwapuuze Simba ambao pengine mechi za kirafiki si walifungwa, walifanya nini. Kumbuka Simba pia ni timu ambayo inajiunda. Kwa hiyo tegemea makosa mengi wakati wanajirekebisha kwenye makosa hayo. Lakini umezungumzia kuhusiana na Dube, Chama, umezungumzia kuhusiana na Baleke, wanaenda kunyanyua kwapa. Ni bahati iliyoje kwa wachezaji. Kila mchezaji anapenda kuyaona mafanikio yakitokea wakati yeye yupo. Kuna mtu anaitwa Halken, huyo ukimuuliza kuhusiana na kubeba kombe atakwambia mimi ndo yule ndo mwanadamu wa kwanza mwenye bahati mbaya sana kuto kunyanyua kombe. Ukiangalia na pesa na kila kitu, lakini kunyanyua kombe kuna mkosesha raha. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule anatamani anyanyue kwapa, kama ambavyo nimekuambia Harry Kane. Harry Kane ameenda Bayern Munich, sawa? Amekuta ni timu ambayo inachukua makombe mfululizo. Alipofika tu yeye Bayern Munich hajachukua kombe. Amefika mpaka finali kwenye Euro, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Yaani ni kama mtu ambaye makombe anamkimbia. Kwa sometime wachezaji wanapokuwa wanapata makombe huwa wanapata yani kama sehemu wanafurahi kwamba kuna kazi ambayo imefanyika na inaonekana za kataba mbele ya viongozi kwamba tumefanya kitu fulani. Dube anafunga goli mfululizo, ngaje ni mechi ambazo sio za ligi, umeelewa, lakini bado kwenye rekodi ya Yanga anaingia kwamba ameshafunga magoli na Yanga afunga magoli mangapi, umeelewa? Kwa hiyo kwenye maisha ya mpira, mtu ambaye ashaye kucheza mpira hata kwa level za kawaida tu, kuchukua kikombe ni zaidi, inakaribiana na kupata hela mfukoni, kwa sababu vyote vinakupa thamani ambavyo vinaendana na kupata pesa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kwa Yanga nadhani ni mwendelezo wa pale ambapo walipoishia, na nadhani kuelekea hiyo tarehe 8 ni kutoa angalizo tu kwa baadhi ya watu ambao huwa wanaingiaga na matokeo yao mfukoni. Ni kitu kitakuwa kibaya sana kama kuna shabiki ambaye ataona matokeo ambayo Yanga amepata huko Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakaona basi itakuwa rahisi kwenda kuifunga Simba. Mechi za dabi hazijai kuwa nyepesi kiasi hicho. Usichukulie poa kwa sababu timu ni mpya ambayo inajiform ndani ya Simba, lakini unaweza ukashangaa Yanga wakaingia nao kwenye mfumo nao wakaja kupasuka, kila mmoja akashangaa vijana ameleta nini kipya kutoka huko Misri, lakini yoyote inaweza akatokea. Kwa hiyo hata Yanga atakapoingia katika mchezo lazima waheshimu sana Simba kwa sababu ni vijana, na Simba lazima waheshimu Yanga kwa sababu pia ni watu ambao wana experience, ni timu ambayo tayari kama unasema morali, wana morali kubwa sana na wametoka kwenye mashindano kama mabingwa tena ya Toyota, lakini ya ligi. Kwa hiyo kikubwa nachokiona itakuwa ni dabi moja ambayo amazing sana, kwa sababu upande wa Simba wanataka kuweza kuona vijana wao jinsi ambavyo wataenda kupambana kwenye hiyo mechi. Upande wa Yanga wana muda wa kwenda kuendelea kufurahia, kwa wao wanajipanga zaidi kwenda kufurahia tena. Utakuwa unakumbuka hata kwa jezi ya Yanga kuna mkono, unaelewa? Kuna mkono kwa sababu na ile namba 5. Sasa ile namba 5 naamini kabisa mashabiki wa Yanga watavaa sana zile jezi na watajaa kwa wingi sana pale uwanjani. Yote hiyo ni kwa sababu ya dabi ya Kariakoo.
Bwana, shukrani sana brother.
Asante sana.
Nikutakie bwana siku njema bwana ndugu yangu.
Na wewe pia ndugu yangu.
Naam, huyo ni Lugano Israel bwana. Tulikuwa tunachambua sakata la ALLY Kamwe na Haji Sunday Manara. Kama kupata nafasi nzuri sana basi nikujuze tu kwamba kwenye presi kwa mara ya kwanza Litani of Bugatti, katika ile presi Manara alisema kwamba hatoweza kupokea simu ya mwandishi wa habari au kituo chochote cha redio ambayo akihitaji habari, bali yeye ataweza kufanya press conference ili kuweza kutoa hiyo taarifa ambayo watu wanaitaka. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia. Baada ya ALLY Kamwe kuweza kuandika chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba densa mzuri ni wakati sahihi wa kuweza kuondoka jukwaani. Usisahau tu kusubscribe wa kwanza kupata update zetu mbali mbali. Kwa heri.